Man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Alekuno, ile kazuyo saya. Thank you, Jesus. Elelera hosina, ulofuna, ooh, taletuna. You're the God that killed and also make alive.
Mtazamaji wangu nakusalimu sana kwa jina la Yesu. Ni Reverend Mwangi. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika hii mitambo ya televisheni ya Champion TV na kukaribisha sana ili tuweze kubarikiwa pamoja. Neno la Mungu ni nzuri, na wakati unapopatia neno la Mungu na nafasi, maisha yako itabarikiwa. Kuna maandiko ningependa tusie nawe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4, na kabla hatujasoma tutaomba. Baba, kwa jina la Yesu, nambariki mtazamaji huyu anapoenenda kusikia sauti hii, mpe roho ya kufahamu na kuelewa, nazo sifa na utukufu zikurudie. Bariki maisha ya huyu, kumbuka nyumba yake, kumbuka maisha yake, na diposa maisha yake isije ikapotelea. Kwa jina la Yesu nimeomba tena nashukuru. Amina. Genesis 4 nitasoma mstari, nitaanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akakubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda mema hutapata kibali, na usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia nduguye Habili akamuua. Akasema, umefanya nini? Sorry, verse 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakuwa na mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao. Hayo ndiyo maandiko ningependa kushare na wewe mtazamaji wangu jioni ya leo, na ningependa kuongea kuhusu kuwa na moyo msafi na wale watu wengine unaishi na wao. Kuna injili ningependa uelewe siku ya leo sana. Injili ni mara mbili. Yaani injili ya kuona Mungu inakamilishwa na njia mbili. Injili ya kwanza ni ya mwanadamu na Mungu, man to God, man to God. Na kuna injili ya man to man, vile unakaa na watu, na kuna injili ya vile mnakaa na Mungu. Na ile injili imelemea watu sana ni ya man to man, vile unakaa na wenzako. Ukiona biashara ya mwingine mtu anabarikiwa, unasikianga aje? Ukiona mwenzako anakushida jambo fulani, unasikianga aje? Ukiona mwenzako amefanikiwa pale, how do you feel? Unasikianga aje? Na ndio ukiangalia katika New Testament, Yesu aliongea sana. Alikuwa anasema ukiwa na nguo mbili mpe mmoja yule. Alikuwa anaongea mambo ya kusameheana. Alikuwa anaongea mambo ya kufikiria na lia na wanaolia. Kwa maana man to man gospel imelemea watu wengi sana. Na injili ya leo nataka tusikie vile Kaini aliona wivu akaua ndugu yake Habil. Kwa maana Kaini alikuwa brother ya Habil. Bible imeniambia Kaini alikuwa anafanya kazi ya ukulima. Ndugu yake Habil alikuwa anafuga ng'ombe, kondoo. Kwa hivyo Kaini alikuwa mkulima, ndugu yake alikuwa mfugazi, alikuwa na ng'ombe, mbuzi. Alikuwa anafanya kazi ya hiyo ya farming. Bible inaniambia kwamba siku moja ilifika wakaenda kutolea Mungu sadaka. Bible inasema ya kwamba Kaini akaenenda kwa shamba lake, akaangalia sadaka ile atatoa. Unajua kutoa, mtu anaigianga kwa zile vitu ako nazo, na kutoa ni wewe utaamua. Unaweza kuwa na kitu mzuri ama kitu baya. Unaweza kuwa na vitu zimekuchokesha, na unaweza kuwa na vitu nzuri. Kwa hivyo kutoa sasa italingana sasa na uamuzi wako. Bible inaniambia wakati Kaini aliingia kwa mali yake, ukiona hii Mungu hakukubali, maybe Kaini alienda kuchagulia Mungu. Unajua ukienda kwa shamba kuna mahindi nzuri, kuna viazi nzuri, kuna zingine zimechomwa na jua. Ukiingia kwa shamba utakuta kuna maharagwe nzuri, zingine zimeharibika. Ukiingia kwa ng'ombe, buzi, kuna ng'ombe walionona, kuna kondoo walionona, na unakutanga ya kwamba sasa ni wewe utaamua ni nini ambacho utapeana. Hata ukiingia kutoa sadaka, kuna noti, kuna coins, kuna ule uwezo ambaye uko nao. Sasa ita depend na ile kitu ambacho wewe uko nacho na moyo wako. Bible inaniambia Kaini sadaka yake haikukubalika kwa Mungu. Kaini matoleo yake haikuwa acceptable, haikukubalika. Maybe aliingia kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa shamba lake, akaangalia maybe ile mahindi imekula na ndege, akaangalia ile viazi imechoma chomwa na jua, akaona hii hata nikitoa sadaka hainigharimu. Haya, akatoa sadaka. Naye ndugu yake akaenenda naye akatoa sadaka. Akaingia kwa ng'ombe, Bible inasema akaangalia zilizonona. Akaangalia akaona hii dume naweza uza 500,000. Akasema Mungu, maana ni yeye amebariki dume hizi. Habili akachukua ng'ombe nzuri, mbuzi nzuri, kondoo nzuri, jogoo ile nzuri, zile vitu ambazo ni nzuri akazipeana kwa sadaka. Akapea Mungu wake sadaka, akatoa sadaka yake. Na Bible inasema ya kwamba baada ya kutoa sadaka, sasa ni kuachia Mungu ni gani itakayokubalika. Bible inasema sadaka ya Abel ikapata kibali mbele za Mungu, na sadaka ya huyu ndugu yake ikakataliwa, firstborn wao ambaye ni Kain. Na baada ya kutoa sadaka zile, kulianza kutokea vita. Maana ukikubalika mbele za Mungu, lazima Mungu akubariki. Na kabla sijatoka hapo niseme hivi, unaonisikia, jifundishe kuwa mtu wa kuendanga mbele za Mungu kutoa sacrifice. Ukiangalia watu wa zamani akina Abraham, Watu wengi walibadilishiwa maisha yao juu ya sacrifice. Sacrifice zinaongeanga sana. Dhabihu zina sauti kubwa sana. Mungu akitaka kuongea na Abrahamu na kumfungua ni dhabihu alikuwa anaenda kutolea Mungu. Jifundishe mama kuendanga katika madhabahu ya Mungu na sadaka zako. Msipendange kuombeangwa tu bure. Usitakange tu kusema maombi mlipewa bure mpeane bure. Sisemi tunalipishwa maombi, lakini jifundishange hata wewe kuingianga katika mali yako. Unaenda katika madhabahu ile, unaenda unatolea Mungu sacrifice. Una worship Mungu wako na utajiri wako. You worship God with your sacrifice. Kuna watu wengi wanataka tu waombewe, mkono umekamata hivi. Usitakange hivyo, kwa maana kile kimefanya Abel abarikiwe ni sacrifice. Ukisoma Genesis 17, Abrahamu akililia Mungu wakati anaomba mtoto, alitoa sadaka zake na akazilinda, akaigojea mpaka jioni ifike. Bwana Mungu atusaidie sana, tuwe watu wa kusacrifice. Hakuna mpendo, ibada na mambo itafanikiwa yako without a sacrifice. Jifundishe kwendanga kanisani. Kukiwa kuna jambo kanisani, participate. Ukiona kanisa yenu kuna kitu hakuna, nunua. Endanga unatolea watoto wako sadaka. Ukisoma katika Ayubu 1:5, Ayubu kila mwaka alikuwa anaenda mlimani kutolea Mungu sadaka. Kama ana watoto 7, anatoa sadaka mara 7 ya watoto wake. Na ndio unaona wakati alirudishiwa vitu, hata watoto walibarikiwa. Mama, usiangaliage tu watoto, umetoa tu sacrifices za school fees. Unajua shule tunajua kulipa sana. Umetoa pesa za college, sacrifice kwa Mungu unatoanga. Ndio umesacrifice college, primary education, ameingia mpaka kampu, umetoa 500,000 kanisani, madhabahu, watoto wako uliwapelekea sacrifice za aina gani? Unajua watu wengi tunaenda kudai kwa Mungu na hatusimamagi kwa Mungu. Unadai kwa Mungu na hautoagi kwa Mungu. Hawezi enenda Barclays Bank na unaendanga na unatoaga pesa zako family. Wacheni tujifundishe kuwa wamama, wazee, vijana, tunajua kusacrifice. Kusacrifice mbele za Mungu wetu, na tukifanya vile maisha yetu tutabarikiwa. Bible inasema ya kwamba Kaini baada ya kutoa sacrifice zao, Mungu naye aliwalipa kulingana na sacrifice zao. Ya Kaini, maana alipea Mungu tu ni kuchagua, ni kutupa, ni kama kutupa. Unajua kuna kitu unaweza pea mtu uondoe jamu. Tuseme nikupe shati kama hii, maana ilipata stain sifai, nikikuona ninakupea maana ina stain. Hiyo sio kupeana, hiyo ni jamu ninaondoa. Kwa maana singekupea kama haingepata stain. So offering ya Kaini ikakataliwa. Maana Mungu si sadaka anakuaga na haja nazo. Hata ukisikia tunaambiwa tutolee Mungu sacrifice, Mungu si sadaka yako ako na haja nayo. Anataka ile moyo, vile unampenda, vile unampenda. Hujawahi pelekea mtu kitu. Tuseme for example mmekosana na baba yako. Unajua unaweza mnunulia kiatu baba yako umupelekee na mlikosana aikatae. Maana si sadaka yako ako na haja. Ana haja kwanza na ile kuelewana, mioyo iwe na through. Na mioyo ikiwa through, offering yako inakubalika. Kwa hivyo Kaini alipeleka tu sadaka na moyo wake si mzuri. Unajua ukipea mtu kitu na moyo mzuri, it means ya kwamba hata ile kitu utampea ni kizuri. Biblia inasema ya kwamba sasa outcome, Mungu alibariki Abel, sadaka ya Kaini ikakataliwa. Wacha ng'ombe za Kaini za Abel zianze kubarikiwa. Wacha mbuzi, kuku, wacha mpendo wa mifugo ya Abel ibarikiwe. Ndugu yake akasikia wivu. Ukisoma verse number 7, Mungu akaenda kwa Kaini. Mungu ni mwaminifu. Akaambia Kaini, kwa nini unakasirikia ndugu yako? Akamwambia, ungefanya mazuri ungetendewa mema. Na akaambiwa ujihadhari usifanye jambo baya. Lakini Kaini Kwa sababu ya kukosa kusikia na ile roho ya wivu. Kwa maana hata ukiona Kaini alionea brother yake wivu, wivu haikuwa imeanza kwa Abel. Wivu ya kwanza ni kupatia Mungu sadaka. Ukiona unasikiaga ugumu hata kusacrifice vitu zako kwa Mungu, bado hiyo ni wivu. Ni kama yule mtu alipewa talanta moja akaenda kuifunika. Mwenyewe alipokuja alisema, najua unavunaga hata kule haujapanda. Kwa hivyo ni vizuri sana, kwa maana Kaini hakukubalika, brother yake akakubalika. Sasa Kaini alisikia wivu. Ninaongea kuhusu roho ya wivu leo. Kaini alichukua panga akaambia brother yake, si twende tukaangalie ng'ombe kule zimeshida. Alipoenenda uwanjani akarukia shingo ya ndugu yake akaikata. Roho ya wivu. Na ni nini kimefanya Kaini auwe brother yake? Ni kwa maana ameona brother yake amebarikiwa. Point number one. Point number one, jifundishe kutoleaga Mungu sacrifice. Hata kuna mahali Bible inasemanga usiedange nyumba ya Mungu mikono tupu. Watoto wale umezaa, nimekwambia mzazi, unajua kutoa sacrifice za school fees. Unasema hata kama hakuna, lakini school fees lazima ulipe. Unatoa sacrifice za kulisha mtoto chakula, ma college. Lakini je, sacrifice mbele za Mungu wako huyu mtoto unamfanyia gani? Jifundishe kutoanga sacrifice. Point number 2. Ukiwa mtu wa kutolea Mungu sacrifice kwa mwili wako kila kitu, hata huu mwili, Romans 12 verse 1 inaambiwa toeni miili yenu kama sadaka iliyokubalika mbele za Bwana, Romans 12 verse 1. Na tukijitoa kama sadaka kwa Mungu tutabarikiwa. Point number 2. Baada ya kuwa mtu wa kusacrifice mbele za Bwana, mbingu zako zinafungukanga. God will open your heaven. Mbingu zako zitafunguka. Hakuna obstacle itasimama mbele yako itakushinda. Hakuna resistance, hata shetani akikuja mwenyewe hata kuweza. Maana sacrifice nzuri na unajitoa kwa Mungu, Mungu naye anajitoanga kwako. Sacrifice za Abel zilifungua mbingu zake. Ng'ombe, kondoo zikaanza kubarikiwa. Mpendwa, hiyo ndio pointi ya kwanza ya kujitoleanga kwa Mungu. Jambo la pili, mbingu zako ni kufunguka, zitafunguka na miujiza na ishara zitaanza kukutendekea. Biashara hautakuwa unaiombea usiku na mchana. Sacrifices zenyewe zitakuwa zinatetea biashara yako. Favor itakuja. Habeli akapata favor. Offering ile alitoa ilileta favor. Milango yake ikafunguka, miujiza ikaanza kutendeka. Hata Kaini alipoangalia ng'ombe hivi na mbuzi, mpendwa, wivu ikaanza. Point number 2, mbingu zako zitafunguka ukiwa mtu wa kujitoleanga mbele za Bwana. Mungu atakuonyesha ile njia unastahili kupitia. Ishara na miujiza zitakufungukia. Mbingu zako zitakuwa zinatamka makubwa about your life. Na dakika ya mwisho, victory it is yours. Nirudi upande wa Kaini kidogo. Ukikataa kutolea Mungu sacrifice, vitu zile uko nazo zinaendanga zikiishiwa na nguvu. Ukiwa wewe hautoleagi Mungu dhabihu, unakutanga hata ile kitu umepewa kinaendanga kinaishiwa na nguvu. Kikigojeka hakuna mtu wa kukitetea. Kikiwa na shida akinaga mtu wa kukitetea. Ninaonanga tunaendanga dowries. Wakati mtu anaenda dowry, unakutanga wazazi wanakubariki. Oi, watoto wangu endeni mubarikiwe. Maana mlitenda mkafanya sacrifice. Hata wale wazazi wanatamka maneno ya baraka. Lakini ukikataa kwenda tuseme dowry, unakuta wale wazazi hata wakikawa wakongwe, hakuna baraka wanaweza release. Wanasemaga hao watoto walikataa kuja kutuona. Hata kuna wazazi wanasemaga wakati nitakufa ndio mtaniletea kitu nikule. Kwa maana hutaki kutoa sacrifice, hakuna baraka utapata. Na ndio unaona Kaini ako nazo lakini amekuwa mkono gamu. Usiwe mkono gamu kwa Mungu. Usiwe mkono gamu kwa Mungu. Kuna watu unakutanga hata anaenda kanisa, ikifika ni kutoa hata sadaka, unajificha hivi unaenda choo, hata hautoi. Unafikiria ni nini unapoteza? Ni baraka zako. Ni baraka.
Kuna watu hata wanasikiaga harambee kanisa, unakuta amepotea kanisa miezi 3 mpaka harambee iishe. Kukosa kutoa sacrifice ni wewe unanyima maisha yako ya kesho furaha. Kaini ameingia kwa mahindi zake maviazi, akachagua ile machaguo bayabaya. Hakujua ni shamba yake analaani. Wacha shamba ya Kaini ilaaniwe. Ikamkataa. Mazao ile alikuwa anapata haitoki tena. Shamba ikakauka ikakaa kama chuma. Shamba yake ikawa haileti mazao. Abel, ng'ombe zinazaana mapacha mapacha. Shamba ya Kaini mahindi inatokea vizuri, inafika mahali jua inaleta, inakauka. Rafiki yangu, ninakuomba by the grace of the Lord. Na ndio hapo Kaini akaanza wivu. Usitamani kuwa mtu wa wivu. Kaini aliua brother yake juu ya wivu. Unanisikia? Mungu ako na baraka zako amekuwekea. Usiwe mtu wa wivu. Penda Mungu. Sacrifice yourself to the Lord. Kwa maana hakuna mtu anajiweza hii dunia. Hii dunia ni Mungu anawezanga. Na usiwe mtu wa wivu. Wivu ya Kaini ilifanya afanywe nini? Alaaniwe. Mungu, maana Kaini alipoua ndugu yake alikutwa na Mungu. Mungu akamuuliza Kaini, where is your brother? Kaini aliongelesha hata Mungu vibaya. Alimwambia sio mimi namwangaliaga. Hebu imagine mtu akirudishia Mungu hivyo. Na anajua ameua. Unajua Mungu alimwambiaje? Anamwambia damu ya ndugu yako inalilia mikononi mwako. Kuna watu mnauana juu ya wivu. Na ujue ukiua mtu, hiyo damu ya huyo mtu itakuwa inalilia mikononi mwako. Yeah. Na mambo yako italaaniwa. Hata hii nchi yetu ya Kenya kuna damu za watu zinalilia kwenye mikono ya watu. Uliua. Kuna nyumba ya mtu uliharibu. Kuna watoto wa wenyewe wamekosa elimu juu yako. Mzee, kuna ndoa ya mtu ilikufa. Kuna mwanaume wa mtu ako kaburini na ni wivu ulipata, maybe ni shamba yake unamnyang'anya, ukapeana pesa akauawa. Na kuomba usitamani kuwa kama Kaini. Kaini juu ya wivu ameua ndugu yake. Toshereka na zile baraka Mungu anakupea. Wacha kuangalia gari ya mwingine, omba Mungu ununue yako. Wacha kuangalia watoto wa mwenzako vile wamesoma, unawaonea wivu. Kuna watu unasikiaga mpendwa, maybe watu wamekuwa na occasion za degree ama wanapewa masters. Kuna watu wanapeaga watoto wa wenyewe vipawa wameharibu. Unakuta naenda kwa mganga, nanunulia mtoto wako maana ameperform vizuri simu kama hii, kumbe imeharibiwa. Akiishika masomo anakataa. Usiwe na wivu kama Kaini. Omba Mungu wako akubariki. God is so faithful. Mungu anajua baraka za kila mtu. Mama, wacha kuwa na wivu na mume wa mtu. Unaweka urafiki na mume wa mtu, ndoa ya mama kama wewe uliharibu. Mzee wa wenyewe hata haendagi kwake juu yako. Hiyo ni roho ya Kaini, roho baya. Umevujia mama kama wewe ndoa. Watoto wake wanaulizaga dadi alienda wapi? Mama, usitamani mtu aliye miaka ile utakaa. Kaini alifanya ndugu yake akufe. Wewe unanisikiliza, ni nani umefanya akufe? Hata makanisani unakuta wewe ni wa praise and worship. Ukiona yule aliongoza nyimbo vizuri Sunday, akaambiwa hey, wewe ndiye utaendelea, unasikia wivu. Kuna mtu unaweza kuta ati kwa maana kumekuwa na mwimbaji mwingine, ati hata kanisa hautakuwa unakuja. Maana kuna mtu aliongoza kanisa vizuri. Kuna mtu ambaye aliimba nyimbo vizuri kukuliko. Wewe ni wa kwaya. Kuna mtu ulionea wivu maana aliongoza soprano vizuri, hata kanisa ulihama. Ya, hata viongozi wa kanisa unakuta kumechaguanwa tena chairman, secretary, treasurer, maana haukuchaguliwa. Kuna watu wanatorokaga kanisa ati maana hauwezi taka kuona wengine wakiongoza ama wengine wakichaguliwa, unashindanga ukiwapinga. Wakiwa wanaongea wanasema huyu anaongeanga nini? Mnajua kuna watu ambao hawatakagi kuona wengine mbele. Ondoa roho ya wivu brother, ondoa roho. Hata barabarani ninaonaga kuna hata madriver wa wivu. Unakuta mtu hata hawezi kutaka kukuona mbele yake. Hii ni kagari kagari mbele, unakuta mtu anaenda hivi, hata anakuingia vibaya tu roho. Mwingine ukimwomba hata njia aingie hawezi.
Afadhali agonganishe gari lakini asikupee laini. Kwa hivyo mtu wa Mungu unaonisikiza, tujihadharini sana na tuangalie yale maisha tunakaa. Usiwe kama Kaini, usiue, Mungu atakulaani. Usifanye jambo baya kwa mtu, Mungu anasikia vibaya kukuhusu. Roho ya wivu ilifanya Kaini auwe ndugu yake. Wacha kuua mtu. Usiue mtu. Kuna watu wanapeana pesa saa hii, kuna watu wengi hata wanasiasa mnauana. Uangalie usiue mtu. Simama, peana sera zako, ukikubalika unakubalika. Tusiuane, naye Mungu atatubariki. Ni Reverend Martin Mwangi, na ungetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ondoa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele na milele. Baba, ikiwa kuna roho imesikia sauti hii, in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Baba, nakabidhi hii moyo mbele zako. Umetuambia tuwe watu wa kusacrifice mbele zako, miili yetu na uwezo na nguvu zetu. Umetuambia utatubariki. Umetuambia Kaini alishindwa kutoa sacrifice zake mbele zako. Akaona wengine wanabarikiwa akawa na wivu na wao. Umetuambia tuwe watu wa mioyo misafi na tuache wivu. Umetuambia tuache kumalizana. Umetuambia tuache kuangamizana. Umetuambia Bwana, wewe ndiye mwenye baraka zote. Nimeombea huyu mtu analia, kuna wengine wanateseka juu ya kuonewa wivu. Baba, ninafunga mbingu Baba, na ukawapatie new beginning. Ninaombea familia hii inaonisikiza. Kuna mtu hana kazi mahali hapa ananisikia. Kuna mtu ndoa yake inaisha. Kuna mama analia, nyumba yake bwana yake alichukuliwa na mtu. Baba, naomba ukaweze kuleta urejesho. Ponya hii boma, ponya hii mzee. Bwana mke wake alichukuliwa na watu. Baba, watoto wa mtu huyu waliharibiwa, wamesoma lakini hakuna maendeleo. Tuhurumie na utupe mioyo ya kufikiriana. Kwa jina la Yesu, mama mwana wa Mungu, ninaomba na tena ninakushukuru. Amen. Mbarikiwe. Na naomba Mungu akubariki na akutendee makubwa. Miujiza ya Mungu iandamane na wewe. Tuko pale Koba, tuko nyuma ya Equity Bank. Hapo chini ni kitu mita kidogo 50 kutoka Equity Bank, hapo nyuma karibu na soko hii ya mandizi kabisa, na tunaabudu Mungu wa ukweli. Mungu akubariki na akutendee mema. Ukitaka kuzungumza nami, kuna namba iko pale, unaweza zungumza nami na Mungu akutende mazuri. Hadi siku hiyo ingine, wakati kama huu, may God bless you, may God enlarge your territory. Shalom. Amen.
Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. And without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour.
Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Kwa mataifa mbalimbali. Watu wote tuimbe na tusifu. Watu wote, watu wote na tusifu. Watu wote na tusifu. Wewe jirani tuimbe na tusifu. Jirani yangu na tusifu. Wewe ndugu yangu tuimbe na tusifu. Baba yangu na tusifu. Tutatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Jipe moyo, twatangaza kwa mataifa mbalimbali.